Arusha ambako makamu wa rais Dr. Mohamed Ghalib Bilal amesema utumiaji wa mbegu bora nchini pamoja na nchi za Afrika kwa ujumla si mzuri kutokana na kutumia kiwango kidogo cha mbegu zilizozalishwa katika vituo vya utafiti wa mbegu na hivyo kusababisha kuwepo kwa uzalishaji mdogo wa mazao, jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi kwa kuunda mikataba na sheria. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilal ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akifungua mkutano wa mawaziri toka katika nchi 19 Afrika ARIPO wanaojadili kuundwa kwa mikataba na sheria ya kulinda mbegu na watafiti wa mbegu katika nchi za Afrika, ambapo ametolea mfano kwa Tanzania kuwa inatumia asilimia 25 ya mbegu zinazozalishwa na vituo vya mbegu ambazo hazikidhi mahitaji. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Mawaziri wa kilimo pamoja na wataalamu wa masuala ya mbegu toka katika nchi 19 za Afrika ambao wanakutana jijini Arusha kujadili namna ya kuweza kuwasaidia wakulima na wananchi ili waweze kuzalisha chakula cha ziada kwa kuwa na mbegu bora, ambapo makamu wa rais ndiye aliyefungua mkutano huo wa wataalamu. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilal mara baada ya kufungua mkutano huo akatolea ufafanuzi masuala muhimu yanayotakiwa kuzingatiwa, ambaye amesema ni vyema nchi hizo zikafanya utafiti wa mbegu zinazostahimili ukame wa nchi hizo, huku akitolea mfano wa nchi ya Tanzania inavyotumia mbegu zinazozalishwa na vituo vya utafiti kuwa ni asilimia 25 tu.
Kutafuta mbegu ambazo zitaweza kustahimili ukame au mafuriko au hali hii ya mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea. Ni muhimu sana kuwa na mbegu kama hizo katika nyakati hizi tunazokwenda nazo. Hivi sasa utumiaji wa mbegu bora Tanzania sio mzuri sana. Tunatumia kama kiasi asilimia 25 au robo ya mbegu zetu zinazotumika ni mbegu ambazo zimezalishwa katika vituo muhimu vya kilimo hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo robo tatu ni mbegu ambazo zinazungushwa tu na wakulima. Zile zilizobakia katika mavuno zinatumika tena, na mwaka unaokuja watafanya hivyo hivyo, na mwaka unaofuata tena utakuwa hivyo hivyo. Matokeo yake uzalishaji unapungua.
Pia amesema ni muhimu kuzalisha mbegu bora ili ziweze kuwasaidia wakulima.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwa tunapata fursa ya kusema kuwa tunatengeneza mbegu zilizokuwa bora, tunazalisha ndege zilizokuwa bora, lakini ndege zilizokuwa bora hizo zinaheshimu utafiti uliofanywa na wagunduzi wetu hapa nchini na nchi vile vile ambazo ni wanachama wa ARIPO.
Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Stephen Wasira amesema Tanzania ina watafiti wa mbegu wenye uwezo mkubwa wa kufanya tafiti na tayari wanazo sheria zinazowalinda.
Katika Tanzania tunazo sheria zinazowalinda, lakini utafiti huu na ulinzi huu lazima uende nje ya Tanzania. Kwa hiyo zile nchi ambazo ziko hapa 18 zinajaribu kuandika protocol ambayo itawafanya wote walinzi watafiti hawa katika nchi zinazohusiana hizi waweze kulindwa na protokali inayotengenezwa.
Waziri wa Sheria na Katiba nchini Uganda, Jenerali mstaafu Kahinda Otafiire, ambaye ndiye mwenyekiti wa mawaziri wa ARIPO, amesema bara la Afrika lina tatizo kubwa la uzalishaji wa mbegu kutokana na mbegu nyingi kutofaa.
Ndio sababu uzalishaji wa chakula umeenda chini mno. Sasa tunajaribu kuona namna tutakayohudumisha upelelezaji na ukaguaji wa uzalishaji wa mbegu nzuri, ili tuinue mtindo wa uzalishaji wa chakula.
Lengo la mawaziri hao ni kujitegemea kwa kuwa na chakula cha kutosha kutokana na uhakika wa kuzalisha mbegu bora. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.